Mji ukiwa umechafuka sana kwa Kondegang ikishirikiana na Bad Nation. Siku nyingine ni pale pale kwenye kazi nzuri, tunazungumza mathematics na tunazungumza physics. Sasa ukichanganya hapo unapata kitu ambacho ni mahesabu makali kabisa. Ukienda kwenye Instagram ya Harmonize utaweza kukutana na story kali kabisa ambayo imeweza kutengeneza moja ya big story sasa hivi, kwa sababu ngoma ya Away ndo inafanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini Toto Badi na Marioo na Harmonize wamefanya kitu kikubwa sana ambacho mimi naweza nikasema ni ngoma nzuri sana kwa kipindi hichi. So kama mdau wa Fresh TV Tanzania, mimi nikwambie tu kwamba tunakueleza kile ambacho sisi tumekiona bana. Combination tumeizoea kwa muda mrefu sana ikifanya vizuri sana. Tumeona Marioo akifanya kazi na Harmonize na kwa kazi nzuri sana, na tumeona pia chemistry ya Harmonize ikifanya kazi na Marioo, kumekuwa na chemistry nzuri sana. So kwa kipindi cha msimu huu hapa bwana, wamedondosha kazi kali kabisa. Nyimbo inaitwa Away. Kama hujapata nafasi ya kuisikiliza, unaweza ukatembelea pale kwenye digital platform mbalimbali za Toto Badi, Marioo na Harmonize, ukaenda kuisikiliza kazi hiyo nzuri kabisa. Lakini mimi na enjoy sana kuona mziki wa Tanzania, wasanii wakiendelea kushirikiana na kuendelea kupeana support kwa kile ambacho wanaweza kusaidiana. Huyu hapa unamuita Marioo bwana. Mimi nimepita kwenye page ya Harmonize, ameposti na kusema kwamba physics and mathematics wamekutana, yani ameandika physics plus mathematics. Sasa wewe unaweza ukajiuliza kwa nini Harmonize aandike physics plus mathematics? Kitu gani anamaanisha? Tunamaanisha mziki mzuri ambao unatumia akili nyingi, hesabu nyingi na wanatumia nguvu nyingi sana kwenye kuandaa kazi zao. Mimi nikasema si baya sana kwa kupitia hichi ambacho mimi leo hii nataka ni share na wadau wa Fresh TV Tanzania waweze kujua nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali. Sasa hivi bwana, ukipita pale TikTok, ukipita pale YouTube, ukipita pale Instagram, ukipita mitandao yote, wameshafua watu wawili. Na kama photo kama tunavyojua bwana, watu wakifanya mathematics and physics wako kwenye michezo fulani vya kutumia akili mingi. Mimi nikasema si mbaya sana niweze kushare na wadau wangu wa Fresh TV tuweze kuzungumza kwenye hili bwana. Tunaamini kwenye kazi ambayo Harmonize alifanya na Marioo ilikuwa ni kazi kubwa sana, ilimtambulisha Marioo kwa ukubwa zaidi na tuliona ilifika mbali sana. Away ni nyimbo gani? Mimi nataka nijue kwa upande wako kama ulipata time ya kuisikiliza na kama bado hujaisikiliza, hebu nenda kaisikilize nzeni uje kunipa comment yako, uniambie kwako wewe unaionaje Away. Lakini kwa mimi nimeipa asilimia kadhaa ambayo naiona ni nyimbo kubwa na ni nyimbo ambayo itakuja kufanya mengi makubwa sana kwa upande wa mwaka 2024, kwa sababu tukiangalia game kama imekuwa poa sana kwa Harmonize mwaka jana kwenye Single Again, tukiangalia Toto Badi na amefanya ngoma nyingi sana na mawe yamekuwa ameenda mjini sana. Kwa hiyo kwa hili mimi sina hofu nao na naamini kabisa hii kazi itafanya vizuri sana, itafanya poa, na walituahidi nadhani, na niliwaambia kwamba nimeona picha fulani wakishia wako studio, nini kitaendelea, na tumeona sasa kinachoendelea ni kwamba benga linakuja na benga limeshakuja, limeshafika, liko mjini na watu sasa wanaenjoy na benga kubwa kabisa kutoka kwa Toto Badi akiwa X na Marioo. Wewe una comment gani juu ya nyimbo hii na una maoni gani juu ya collab hili kubwa kabisa kutoka Kondegang na Bad Nation? Kwa sababu tunaamini hizi ni familia kubwa mbili ambazo zinafanya vizuri Tanzania na ni familia ambazo tunaamini kwenye kazi zao. Wasanii wote hawa ni magiant sasa hivi wanafanya vizuri sana na tunaamini kwenye kile ambacho wanakifanya. So wamekutana pamoja kwenye kuachia hii goma. Benga zimekuwa kubwa sana. Wewe una comment gani? Basi tukutane Mloganzila au tukutane Muhimbili. Wewe unaweza ukaniambia comment yako, kwa sababu kwa mistari ya Jitubadi kabisa Tembo nakwambia kwamba linahusisha sana mazingira ya Mloganzila. So wewe ulikuwa na comment gani kwenye hilo? Dondosha comment yako, niambie chochote kile, mimi nitarudi na wewe, kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana mtaani juu ya goma hili. Wengi wamezungumza mengi sana juu ya kazi hii. Huenda una comment yoyote ile ya kushare nasi, basi huu ndio muda sahihi kabisa wa kupita pale na kusubscribe YouTube channel ya Fresh TV na kuniambia chochote kile ambacho wewe huenda ulikuwa una wish kukisikia kutoka kwangu. Basi huu ndo muda sahihi kabisa wa kupiga story na Maka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama pale Facebook, Instagram, tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Mimi nikushauri tu kama hujasubscribe, wewe sio mdau wa Fresh TV, hebu subscribe hapo, gusa turn on ili uweze kupata habari kwa wakati kabisa. Pia share, comment.
Na ulike kwa sababu utakuwa umenipa support kubwa sana kwa kile ambacho mimi nakifanya. Lakini mimi narudi pale pale kwa time hii hapa ambayo umechukua wewe na kucomment, basi mimi nitarudi na comment yako kwa sababu naamini kwenye comment yako ndio inaniwezesha mimi Maka kuweza kufanya mambo mengi makubwa. Hii ni Fresh TV Tanzania, nipitie nami pale TikTok unapatikana kama Maka_Tanzania. Chochote kile unachotaka kushare na mimi, uwanja ni mwepesi sana kwako wewe kushare na mimi, kwa sababu mimi nitapita na comment yako na nitasema na wewe kwenye kile ambacho kwenye ngoma hii ya Away wewe ulikuwa na maoni gani? Mimi nitarudi na maoni yako bwana. Away ni ngoma ambayo mimi nizungumze kwa urahisi kwenye comment ambazo nimezipitia pale. Nimeona Master Kibao ameweza kudondosha comment yao, lakini Mr. Mwanya amedondosha comment yake, Kondegang Harmonize mwenyewe amedondosha comment yake, lakini Toto Badi mwenyewe alidondosha comment yake kwenye post ya Harmonize na kuzungumza machache ambayo mimi nikasema si mbaya, hii huenda ina kitu ndani yake, ni share na Watanzania kupitia Fresh TV Tanzania kwamba ndani ya hii ngoma huenda kuna kitu, kwa sababu tumeamini msimu huu wa Januari watu wengi wamekuwa oga sana kuachia project, lakini Harmonize na Toto Badi wamesubutu kuachia project na kutuambia kwamba si msimu wa mwezi wa kwanza tu na kwa mgumu bwana, ni simu yote ile inawezekana kuachia magoma na magoma akawa bangers kama hivyo. Huyo hapa Toto Badi, ngoma inaitwa Away. Twende tukasikilizie ili kazi, na wewe pia unipe maoni yako, unasemaje kwenye hili banger la Toto Badi akiwa na Harmonize.